Naam, hapa tuko na Hassan Mwakinyo ambaye amefanikiwa kutetea ubingwa wake wa middleweight WBO Africa. Hassan, unajisikiaje mara baada ya ushindi ambao umeupata?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipitisha kwenye changamoto zote, lakini mwisho mimi pamoja na timu yangu na watu wote ambao walikuwa wakiniombea na kutaka ile jambo liwe limefanikiwa kwa uwezo wake. Kwa hiyo kwangu mimi ni fahari. Napenda kuwashukuru watu wote ambao wamekuwa sehemu kubwa ya kuliwezesha hili. Tukianza na kakangu ndugu Waziri Kingo, Mheshimiwa ndugu yangu Mohamed bin Sumu, watu ambao wamekuwa wakinipa support sana, Edgar Davis pamoja na timu yangu wote, bila kuwasahau wana Mogadishu na Watanzania wote ambao wamekuwa wakiniombea, na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa nimeendelea kuonyesha ubora wangu kuzidi ya bondia mkubwa Afrika mwenye rekodi kubwa, na watu wote nadhani wameona ukali wake wakati pambano linaanza.
Pambano liliahirishwa mara ya kwanza, hii leo limekuja kuchezwa tena. Ni kwa kiasi gani hili limeathiri performance yako au limechangia namna gani kwa namna gani vile ambavyo imekuwa leo?
Pambano alikuahirishwa kwa mara ya kwanza, promoter hakulipa ada za mkanda, hakuwatendea vizuri wahusika wageni ambao ndio wanaohusika na organization hii ambayo ni ya mkanda. Kwa hivyo kuna makosa yalifanyika ya kihuni katika pambano lile lililoharibika. Kwa kuwa mimi ni kijana ninayepigania ndoto yangu, nikaona nina kila sababu ya kuitetea hii nafasi, kwa sababu sio kitu kirahisi kupata nafasi ya kuchallenge bondia mkubwa aina hiyo. Kwangu ilikuwa nafasi ambayo siko tayari kuipoteza.
Pengine kwa hichi kilichotokea kumalizika kwa pambano kwa raundi ya tatu, watu wanaweza wakahisi ilikuwa ni mchekea kwa namna moja au nyingine. Ndani ya ring hali ilikuwa vipi?
Wewe ulikuwa unaonaje? Mimi nilikuwa sioni.
Ilikuwa ni fight gumu kwa namna inavyoenda.
Sasa kwa nini unaniuliza imekuwaje na wewe unaona tulikuwa tunapigana pale? Umetumwa nini?
Okay, mwisho wa siku kwa hichi ambacho kimetokea, umeendelea kutetea mkanda wako wa WBO na watu wategemee nini zaidi kutoka kwa Mwakinyo sasa?
Na nitaendelea kutetea. Nitaendelea kutetea. Utata na utatuzi.
Utata na utatuzi.
Na utatuzi.
Bwana, hongera sana champion.
Asante sana.
Lakini vile vile hapa tuko na Dogo Janja, moja kati ya watu ambao
Mimi siko kama Dogo Janja, niko kama shabiki kindakindaki.
Shabiki bwana, jana ulikuwepo na leo humo tena.
Kindakindaki. Jana nilikuwepo, leo mimi ninapokana kaa mbali sana na huu mji, lakini baada ya taarifa ya huyu mwamba nimeweza kuwasili na macho yangu hayajaongopewa na nilichokiona.
Na jambo limekuwa jambo.
Ase kama roboti.
Kwa nini unasema kama robot? Kwa nini unasema hivyo?
Brother, sisi ni watu wa mtaani, watu wa Makwere, lakini ujomba ni professional.
Ni professional.
Yaani nimeona nilichokuwa nataka kukiona, nimefeel kila kitu.
Mwakinyo amekuwa akiwakilisha Tanzania vyema katika kada hii ya upande wa masumbwi Afrika Mashariki.
Sio Tanzania, sema East Africa. Yeah.
Kwako inakuwa ni furaha gani kuona Mtanzania mwenzako anazidi kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania?
Arusha, Tanga ni kaskazini. Kwa hiyo huyu ni homeboy wangu. Nikimwona yuko jukwaani nafurahi, lakini ukitua tu mambo ya uhomeboy, ni mtu ambaye huwa ananionyesha nidhamu ya mchezo akiwa jukwaani.
Jirani.
Mimi ni shabiki wa Hasani wa zamani. Yaani wa zamani paka na huyu mwenyewe anajua. Huwa anamwambia, yani namwambia kabisa, wewe brother vipi linakuja lipi? Ananiambia linakuja hili, namwambia hey brother niko ndani.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kuwa hapa, nimeenjoy kila kitu brother.
Mwakinyo.
Afrika ya kwako unaipeleka duniani.
Sawa sawa. Bwana, lakini vile vile dada Esha yuko hapa naye vile vile jana alikuwepo na leo alikuwepo. Ni shabiki mkubwa sana wa Hassan Mwakinyo.
Sana sana.
Tabasamu lako linaashiria umefurahi kwa kile ambacho amekifanya hii leo.
Inaashiria tuna hela pia.
Tabasamu langu linaashiria tumeingiza hela na tumeshinda.
Okay.
Yes.
Umejisikiaje kushuhudia Mwakinyo akiendelea kupeperusha vyema bendera ya nchi?
Mimi always namwamini na enjoy kuwa mmoja katika mwanafamilia.
Moja ya mwanafamilia.
Yes.
Okay bwana, sasa kuna lolote ambalo atapata kutoka kwako, ofa kama zawadi kwa kile alichokifanya?
Wewe.
Yeye anajua mimi kwake sipindui.
Mwanafamilia.
Hata niamshe saa 2 alfajiri, sijui saa ngapi nitaamka tu kwa ajili yake.
Wewe watu wamjue hata muziki inapokuwa inaingia inaumia.
Kwa hiyo wala msijali.
Bwana Hassan Mwakinyo, mimi nataka jambo la mwisho.
Naam.
Hichi unachoendelea kukifanya
Ni majaliwa yangu.
kina
Ninachoendelea kukifanya ni majaliwa yangu.
ni majaliwa yako.
Kinatoa picha gani kwa wale mabondia ambao wanakuangalia kama role model wao?
Siwezi kujua kwa sababu si kila mtu ana hisia zake na uwezo wake kufikiri, lakini mimi naamini kama wataamua kujifunza vipi watakavyoweza kujifunza kupitia mimi. Sio.
Nashukuru sana mwalimu.
Asante sana.
Uwe na wakati mwema.
Mpeni salamu ule mtoto wa Kimakonde, safari ni ya kwake sasa.
Okay. Sawa sawa, zimefika.
Asante, picha pamoja.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.